Hello.
Yes.
Yo, Weezdom.
Yes.
Ase mambo vipi rafiki yangu?
Poa sana.
Ndugu yako huyu Ankali Wize kutoka Milele.
Niambie bro.
Safi, long time no see, long time no talk Wize mzee baba. What's popping? Mziki vipi tena Wize, huko ulitoka kabisa huko?
Najua kwa nini umenipigia, wacha kunianzishia huko.
Haya basi Wize.
Najua kwa nini unanitafuta. So wacha kunianzishia huko kwa mziki. Mziki mi nina nyingi sana. I have over 40 unreleased songs.
Ah, okay Wize, I'm sorry mzee baba. Let's go straight to the point basi.
So many collabos ambazo nimefanya na watu wengi nikiproduce.
Okay. Sasa vipi Wize? Ase umetajwa huku kwa nani huku na Pozee mzee baba, hivi ulisikia? Alikutaja huko sijui nini nini, pia ulikuwa shahidi pale kipindi ambacho alikuwa akitoka na shemeji yetu Diana. Vipi, was it true nani kwichi kwichi Pozee na Diana kipindi hicho?
Yeah, lakini na respect sana marriage ya wasee, na respect wanawake,
Amazing.
na respect hao watoto kwa sababu mi mwenyewe ni mzazi.
Yeah.
Sitaki kuingilia sana, lakini chenye mi naweza kushow ni hao wasee wanajuana and washaijuana, washaifahamiana.
Okay.
Willy Paul sio stranger kwa Diana kama vile Diana ameiput.
Yeah.
Hata mi mwenyewe sikuelewa mbona sijui ni kuiput ama ni kuiscript ikuwe, yani ni stranger tu alimtokezea mahali, sijui akaenda wapi. Like mi nishakuwa siku nyingi sana vile Willy Paul amesema wakionana, lakini sijaitaka nikuwe hapo.
Yeah.
Kwa hiyo lakini nishasikia wakipigiana simu, unaelewa, na respect sana kwamba ni bibi ya mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sitaki kuingililia kwamba ilikuwa lini, kama bado alikuwa na bwanake. Stand yangu mimi nakuanga mtrue, mi nasemanga ukweli, wanajuana vizuri.
Kweli Weezdom. Okay. So ni kweli walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kipindi hicho kabla akutane.
Yeah. Unajua mimi hainihusu kama ilikuwa mapenzi, lakini nasema wanajuana, ni watu nimewaona wakizungumza pamoja, mimi na macho yangu kwa loudspeaker nasikia anasema nichukue hapa twende hivi, hivyo tu. Hiyo tu ndio mimi naweza sema, lakini hizi zingine za walikuwa lini pamoja, kama bado walikuwa na bahati, hiyo siwezi ingilia kwa sababu huu ni bibi ya mtu. Mi na respect sana kwamba ni ndoa ya mtu, unaona. Lakini hiyo part tu ya Willy Paul ni stranger kwake, I beg ku dispute hiyo. Na kama ni uongo yenye mi nasema, Diana anaweza jisemea mwenyewe. Mi nisha discuss na yeye kuhusu Willy Paul na akanifungukia vitu nyingi. Kwa hivyo I know hii part zingine za hizo vitu zingine zote ni mambo ya watu wawili, unaelewa. Kwa hivyo mi si ati na defend Willy Paul, lakini hiyo part ya kwamba ni stranger, hakuwa ashai meet, sijui oh, sijui wapi, hiyo na feel kidogo kidogo hiyo nina ukweli wenye Mungu Mwenyezi anajua.
Alijaribu kumrepu.
Yani hao ni marafiki ambao wanajuana.
Ase asante Wize. Na vipi baada ya D kuolewa na mzee baba pia walikuwa na mahusiano na Pozee ama vipi?
Hiyo siwezi zungumzia. Nimetoka kukuambia mimi sihusiki kuvunja ndoa za watu na sihusiki kuingilia ndoa za watu. Sawa, unaelewa, mimi hainihusu hiyo.
Okay basi mi hata jibu nimeshalipata kulingana na statement yako Wize mzee baba. Wambea tunasema asante Wize mzee baba.
Haya, poa bro.
Wambea, do you think what I am thinking right now? Diana B. Call me Ankali Ray, ele president wa Wambea 254, hasta la vista.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Milele FM.